Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo, na ni wakati mwingine wa kujimwayamwaya viwanjani ambapo tunakuletea kipindi hiki ukipendacho, kipindi kipya zaidi cha Bambika Viwanjani. Mimi ni Peter Nyongesa na karibu. Naam, tuanzie moja kwa moja kwa kuangazia matokeo na mechi ambazo zimekuwa zikirindimwa na ambazo zinaendelea kurindimwa katika Kombe la Dunia, ambapo mapema hii leo Morocco waliweza kuambulia sare tasa dhidi ya timu ya Croatia, kisha timu ya Japan iliweza kuipiga timu ya Ujerumani mabao 2-1. Baadaye itakuwa ni zamu ya timu ya Spain ama ukipenda Uhispania, watakuwa wanararuana dhidi ya timu ya Costa Rica mwendo wa saa 1, kisha Belgium watakuwa wanakabana koo dhidi ya timu ya Canada mwendo wa saa 4 usiku. Baadaye ama tukiachana hayo, tuweze kuangazia tetesi za uhamisho barani Ulaya, ambapo mshambulizi wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 yupo kwenye njia panda kuhusu uhamisho wake wa kwenda timu ya Newcastle United, timu ya Chelsea au timu ya Al Nassr ya kule Saudi Arabia, kufuatia mchezaji huyo ambaye mwenye umri wa miaka 37 ameweza kuondoka timu ya Manchester United kwa makubaliano na klabu hiyo. Aidha, Manchester United imeweza kuokoa mishahara ya takriban pauni milioni 15.5 baada ya kufikia makubaliano na Ronaldo kumaliza mkataba wake na kabla ya kumalizika kwa majira ya joto. Chelsea vilevile wanatarajiwa kuanza mazungumzo juu ya Ronaldo, huku mumiliki wa Chelsea akiwa na matumaini ya kumsajili Mreno huyo mwenye umri wa miaka 37 kwa uhamisho wa bure, ingawa meneja wa Chelsea Graham Potter anasema kwamba hajashawishika na nyota huyo wa Ureno. Naye kocha wa timu ya Manchester City Pep Guardiola amekubali kuongeza mkataba wa miaka 2 hadi mwaka 2025 na klabu ya Manchester City ama mabingwa watetezi wa msimu uliopita. Na tukisonga mbele ni kwamba mshauri mmoja wa Barcelona amejibu pendekezo la mchezaji anayelengwa na timu ya Manchester United Frenkie de Jong kwamba bodi ya klabu hiyo ilifichua maelezo ya mkataba wa kiungo huyo wakati wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 25 ambaye anafaa kuondoka msimu ama alifaa kuondoka msimu uliopita, msimu wa joto. Naam, kufikia hapo ndipo natia tone kwenye habari zetu za michezo awamu hii, ikiwa ni ndani ya Bambika TV 254, imekuwa Bambika Viwanjani. Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vile vile kama huja share, make sure una share, na vile vile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako.